Natambua mchango wa uongozi katika jamii. Kiongozi ana kauli kubwa, na mradi uwe kiongozi tu wa ngazi yoyote ile, lakini unakuwa na kauli kubwa. Kama wewe ni rais, utakuwa na wafuasi tu wanakusikiliza. Kama wewe ni shekhe au imamu katika msikiti, utakuwa na wafuasi wanakusikiliza. Kama wewe uko katika ngazi ya chini kama kiongozi, tuseme sheha, utakuwa na watu wengi wanakusikiliza. Kwa hivyo niwaombe viongozi, tujali sana kauli zinazotoka katika midomo yetu. Kauli yako moja inaweza ikatuharibia mambo mengi. Napenda kurudia hii ninayosema kwamba kama viongozi tuna wajibu wa kusema mema, tuna wajibu wa kuhimiza mema. Sasa hivi kuna mmong'onyoko mkubwa wa maadili kwenye jamii yetu. Vijana, watoto wetu wanajihusisha sana na mambo ambayo si mazuri: uvutaji wa bangi, utumiaji wa dawa za kulevya, wizi. Na hii kama tulivyoelezwa hapa, sababu yake kubwa ni ukosefu wa maadili. Sababu yake kubwa ni ukosefu wa malezi mema ya kidini tokea watoto wako wadogo. Sasa hivi watoto wetu hawalelewi majumbani tu, wanalelewa na vyombo vya habari. Kuna vitu vinaitwa mitandao ya kijamii, vinaharibu sana watoto. Ukiingia katika maudhui ya mitandao ya kijamii, maudhui ni mambo machafu. Watoto wetu kutwa wako kwenye simu zao wanatizama vitu hivyo. Tuna wajibu wa kuwasimamia, tuna wajibu wa kuwafunza dini yao, tuna wajibu wa kuwakemea pale wanapofanya maovu ili warudi katika mstari. Vinginevyo jamii nzima itaathirika.